Nikirudi jioni namkuta hayupo. Jioni saa 12 namkuta hayupo. Kuta hayupo, baadaye saa 2 anarudi, watoto wapo hawajala, majirani naenda kuombea majirani chakula wanakula. Anarudi yeye amechafuka vipi? Au siniulize. Analala sebuleni hapo, asubuhi yake namkuta hayupo, ameondoka. Mimi naenda nyumbani kwao, nawaambia, wanasema
Alhuda Haji and Umra Travel Agency inawatangazia Waislamu wote kuwa inasafirisha mahujaji kutoka Zanzibar mpaka Saudi Arabia kwa bei ya dola 6,000. Gharama hii inajumuisha huduma zote muhimu za haji ikiwemo malazi katika hoteli za karibu na msikiti mtakatifu wa Maka na Madina, chakula cha kila siku, usajili rasmi na utaratibu wa safari, usafiri wa ndani Maka, Madina, Mina na Arafat, huduma za afya na usalama wa mahujaji, uongozi wa Kiislamu kwa kusaidia mahujaji kutekeleza hija kwa usahihi kwa mujibu wa Quran na Sunna. Alhuda Haji and Umra Travel Agency tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishie Waislamu wote kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu. Karibu tusafiri pamoja na taasisi yetu ya Kiislamu ya Alhuda Haji and Umra Travel Agency. Safari yako kiibada, jukumu letu la kidini. Wasiliana nasi kwa 0773 10 63 66 au 0777 43 53 30.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nipo nyumbani kwa mzee Warioba, ambapo hapa amepewa hifadhi ya kukaa chumba kimoja, ambaye yeye anaishi na watoto wake wa kike wawili ambao ni mabinti zake kabisa wa kuwazaa, ambao kwa sasa wanatakiwa waanze shule ya sekondari kidato cha kwanza Januari hii ambayo tunaenda kuianza mwezi wa kwanza. Sasa kwa sasa hivi yupo hapa, anataka asimulie kisa na mkasa wa mapito yake anayoishi. Ana maisha magumu sana, amekata tamaa kabisa. Amejaribu kutafuta msaada kutoka pande zote zote tofauti tofauti, amewaandikia barua lakini hajafanikiwa kupata chochote ambacho kitamsaidia yeye pamoja na watoto wake. Kwa ujumla maisha yake ni magumu, maisha yake ya chini sana, anahitaji msaada wa sisi ambao tunamtazama sasa hivi kuweza kumsaidia tuone jinsi gani anaweza akavuka kipindi hichi kigumu. Kipindi cha nyuma alikuwa anafanya kazi ya ulinzi, lakini kwa sasa hafanyi kwa sababu ukimtazama pia unaona na umri na nini, kwa hiyo imekuwa ngumu. Lakini maisha yake na kipato chake ambacho alikuwa anapata kuweza kuleta nyumbani 130,000. Na mbaya zaidi ni kwamba hata mke wake ambaye yaweza kuwa alikuwa na uwezo akauza mboga za majani afu yeye akatafuta kazi nyingineyo kule akaendelea kufanya, huyo mama pia anasumbuliwa na magonjwa. Ana tatizo la akili, amekuwa sasa mtu wa kuzunguka mtaani kama mwendawazimu ama kichaa kwa sababu ya tatizo lake la akili. Baba huyu amebakia na watoto wake wawili wa kike hapa ambao ni mapacha, hana pa kwenda, watoto leo wamewekwa huku, kesho wameambiwa kule. Yani inakuwa ni maisha hayo tu, kwa sababu hapa tayari washakuwa wakubwa na inakuwa ni changamoto sana kuweza kulala nao ndani, na inamchukua hata kuna wakati analala nje kwa sababu watoto wake wa kike waweze kulala ndani. Mzee wetu huyu hapa tutakwenda kuzungumza naye tujue mambo makubwa ambayo anapitia mpaka sasa, tuone namna gani tunaweza tukamsaidia. Habari za saizi?
Nzuri sana, salama tu.
Safi, kwema?
Kwema, kwema, kwema.
Ase, pole sana kwa mapito unayopitia.
Asema mapito magumu sana na magumu kweli. Kweli magumu. Hadi sasa hivi watoto wameshashinda, si pa kuanzia nianzie wapi, na mwenye nyumba amenipa chumba kimoja, ni watoto wanalala, wakati mwingine nalala nje. Naomba msaada kila sehemu, wananitilia ngumu ngumu ngumu. Mimi afadhali wewe umekuja mtanisaidia ofisini kwenu, mimi na hali ngumu kweli.
Sawa, tukufahamu kwa majina, naitwa nani?
Naitwa John Warioba Kaburi.
John Warioba Kaburi.
Kaburi.
Ni Mzanaki kutokea wapi?
Musoma.
Musoma.
Musoma Kiabakari.
Sawa, na hapo unapoishi ndio sehemu ambayo umesema umepewa?
Nimepewa na mtoto mwenye nyumba, nikapewa chumba kimoja nihifadhiwe kulingana na kuona hali yangu ngumu. Na watoto walikuwa bado wanasoma, wasema kaa kwenye chumba hicho basi paka watoto wamalize shule. Sijui sasa hivi wameshamaliza, sijui atakuja kunihamisha, sijui itakuwaje. Mimi naomba vyote viwili hivyo.
Sawa, nataka nifahamu safari ya maisha yako toka ulipotoka huko Musoma mpaka umekuja hapa, Na maisha ambayo ulikuwa unaishi wewe na mke wako mpaka dakika za mwisho akaja akapata matatizo ya akili na mpaka ukaendelea ukiwa peke yako pamoja na watoto wako. Simulia hatua kwa hatua tu watu waweze kufahamu historia.
Mimi nimetoka nyumbani nimekuja Dar es Salaam hapa kufanya kazi, kafanya kazi ya ulinzi mpaka ikashindikana, nikaona
Ikashindikana kivipi?
ikashindikana hela ndogo na kupanga mbali na kwenda kule nauli na nikwamia, wakati mwingine siendi, naachishwa hapa, naomba hapa, nakubaliwa, naachishwa hela ndogo. Pengine kakutana na mama huyu
Mama huyu ndo mama wa mtoto wako, mke wako.
mke wangu, nikaishi naye. Bahati nzuri nikutana naye mtoni kwa Ziari, mtu wa Dar es Salaam,
Ulikutana naye wapi? Kumbe ni mtu wa Dar es Salaam. Na wewe ulikuja kwa mwaka gani?
mwaka 89.
Mwaka 89 huko Dar es Salaam.
Niko Dar es Salaam, nilikuwa bado na bado mdogo, nikawa na jamaa mmoja alishahama kaniacha, nikawa nazunguka zunguka tu nafanya kazi hii inashika kwa mna
Kwani mwaka 89 ulikuwa makadirio ya umri kama miaka mingapi?
miaka karibu 30 hivi.
Na kwa kipindi ambacho umekuja kwa viwanja si ilikuwa bei rahisi sana.
Vilikuwa rahisi na hela naye kuipata ilikuwa kazi ngumu, hata shilingi 1000 kuipata kazi ambayo sisi hatujaenda elimu, kazi ngumu. Ilikuwa kazi ngumu sana.
Kwa hakuna tofauti na sasa hivi.
Hakuna tofauti na sasa hivi.
Unaweza kukuta bei ilikuwa ndogo lakini kuipata ile hela ikawa changamoto.
Ilikuwa ni issue, changamoto ni issue.
Na nasikia kwa kuna mashamba pia ambayo alikuwa watu wanasafisha afu wanakaa pale.
Wapi?
Maeneo tu ya.
Huku Dar es Salaam hapa ndio nilikuwa nasafisha lakini kipindi hicho nilikuwa sijafanya kazi hiyo. Kazi yangu ilikuwa kazi ya ulinzi.
Kwa hiyo toka yani unajitambua mpaka leo hii maisha yako hujafanya kazi yoyote ya kuajiriwa tofauti na ulinzi.
Hamna tofauti na ulinzi. Hamna, nilikuwa nafanya vibarua vibarua hivi, kusafisha majengo, viwanja, basi napata hela ya kula kidogo. Kipindi hicho sijawa na mke wangu huyu. Baadaye nikawa na mwanamke huyu, nikaishi naye akapata mimba, ndio kakazaa. Baada akaniachia miaka miwili ndio baada ya kuchanganyikiwa. Watoto hao wamekaa miaka miwili, nimeenda ustawi jamii wakanisaidia shilingi 30,000,
Sema wewe unavyoelezea mtu hawezi kukuelewa. Unajua unarukaruka sana. Mimi nataka nijue, sawa, mke wako huyu unamzungumzia mke gani?
huyu mke mzazi wa mtoto
Mzazi wa hawa watoto wako.
ndio
Umezaa nao watoto wangapi?
wawili tu.
Na mbona watoto ni wadogo sana ukilinganisha na umri wako? Ina maana wewe ulitakiwa uwe na mtoto hata wa miaka 30, 40 sasa.
Ndiye nilichelewa kuzaa, nilichelewa na kuoa. Ndio
Na hiyo ni kwa sababu ya ugumu wa maisha.
ni mgumu wa maisha.
Hawa watoto wako na umri gani sasa?
Oh, wamezaliwa 2011.
2011.
2011 na miaka 13.
So maana yake miaka 13 nyuma wewe ndio uliwapata hao watoto.
Ndiyo.
Na ndio watoto wako wa kwanza na wa mwisho.
Wa kwanza na wa mwisho.
Haukuwahi kuwa na mtoto yeyote?
Hapana. Sijawahi. Neno angalia vizuri sana na angalia maisha ndio inakuwa magumu na wao wasome. Naomba msaada mtu yeyote ile.
Sawa, mtazamaji, kama ambavyo mmemsikia, ana miaka 61 huyu mzee. Ana miaka 61, lakini jambo la ajabu ni kwamba ana watoto wa miaka 13. Kwa maana yake ukipiga hesabu amezaa uzeeni. Huo ndio uhalisia. Yani hajawahi kuwa na mtoto zaidi ya hawa wa kike wawili ambao ni mapacha. Ambaye Mungu kafanya yake, amepata watoto mapacha kwa umri wa uzeeni kabisa, miaka 50 na kitu hiyo. Maana yake ni kwenda uzeeni huko, si ndio? Kuanzia 50 kwenda huko mbele unatafuta uzee huo. Kwa sasa hivi ana miaka 61 anatafuta 70 sasa, na watoto wake ndo kwanza na miaka 13. Imagine ni wawili wa kike mapacha. Umeona bwana? Kwa hiyo mke wake alipata matatizo. Alivyoishi naye kwa muda wote mpaka amekuja kujifungua watoto wake, watoto wamfikisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili yule mama akarukwa na akili. Si ndio? Alivyorukwa na akili mambo yakawa mengi. Nataka tusimulie dalili za mwanzo kabisa kuanza kuona mke wako umuelewi.
Ilikuwaje? Na utuambie hilo tatizo la akili lilitokana na nini? Tusimulie hatua kwa hatua, usirukeruke.
Ndio. Mimi baada ya mwanzo, baada ya kuatisha watoto, akawa nikitoka kazini namkuta hayupo. Nakaa na watoto hao wamelala hawana kitu, anaingia, akiingia anasema umerudi? Nimerudi. Mbona umeondoka watoto wamelala mwenyewe?
Wewe ndo unamuuliza.
Namuuliza.
Alikuwa anaondoka muda gani?
Nikienda kazini nakuta
Yaani ulikuwa ukienda kazini usiku, mchana?
asubuhi, nikirudi jioni namkuta hayupo. Jioni saa 12 namkuta hayupo. Kuta hayupo, baadaye saa 2 anarudi, watoto wapo hawajala, majirani naenda kuombea majirani chakula wanakula, anarudi yeye amechafuka vipi? Au siniulize. Analala sebuleni hapo, asubuhi yake namkuta hayupo, ameondoka. Mimi naenda nyumbani kwao, nawaambia, wanasema huyu bwana au mwende wazimu wake umerudia. Nikasema kwani alikuwa mwende wazimu? Zamani alikuwa mwende wazimu lakini akapoa. Ikapoa. Sasa karudi, anakaa, anarudi, anazunguka zunguka tu. Mimi karudi kwao tena kuambia, wanasema mlete huku, mlete huku, kumpeleka kule hataki, anazunguka zunguka. Wakwao wakaja wakamchukua wakaenda nayo, kwenda nayo hakai, anazunguka zunguka.
Wewe ulioa kwa ndoa?
Nilipeleka barua wakanipangia mahali, ndio sasa ilitakiwa nipeleke mahali, ndio matatizo yakatokea.
Wakati huo ndo mmepata watoto wenu wawili.
Wawili.
So manake mpaka wewe unakuja kumchukua mke wako unaanza kuishi naye nyumbani, hawakuwahi kukwambia kabisa kwamba huyu ana tatizo fulani?
Hawakunyambia kabisa, hawakunyambia mpaka nimezaa nao nikaona dalili zile, ndio kwenda kwao, ndio sasa wakaanza kusimulia. Na mimi nikawa na akili kumbe tatizo hili limetokea kabla sijamuoa.
Ni tatizo la msimu tu ambalo linatokea, linapotea, linatokea tena linapotea.
Limepotea, lakini kwa sasa hivi naona limepotea miaka mingi sana.
Limepotea au limeendelea?
Limeendelea miaka mingi sana.
So kwa kumbukumbu zako, mwaka gani ndo alianza kupata hii hali ya ukichaa?
Mwaka 2014 au na tatu. Baada hao watoto wamezaliwa wana miaka 2 ndio mbele hapo.
So mpaka leo hii.
Mpaka leo hii.
So kwa sasa hivi hali yake ikoje? Na anapajua hapa nyumbani na anakuja?
Anazungukaga, anapita, anazunguka, watoto wangu wako wapi? Anauliza, hawapo. Anaenda kwao kule, anawakuta, anapitiliza. Ukimwona kweli unaona ni mwendo wazimu kweli.
Mazingira yake yakoje kimwili? Yaani ukimtazama yukoje?
Kimwili sio sahihi.
Sio sahihi kivipi?
Amechakaa sana. Amechakaa. Ukimwona unasema huyu mwendo wazimu kweli. Nywele nywele, nguo nguo, upande yuko uchi nini, unamuona mwendo wazimu kweli. Nikimwona nasikitika kweli, nalia na kulia.
Na ulishia kujaribu labda kusema umpeleke hospitalini labda apatiwe dawa zile za kutuliza hiyo hali ili aendelee kuishi maisha yake?
Wakwao tulienda kujadiliana nao, wanasema muache huyo wa siku nyingi, muache, muache hiyo dawa hizo alizotumia huko kabla wewe hujamuona. Mkano wa kwao ndio wamesema hivi, nafikiri wanalijua lote. Ngoja mimi nibane bane na watoto wangu, lakini ukimwona unatia huzuni kweli, huzuni sana. Watoto wangu wapate elimu nao na uwezo sina.
Sawa. Nataka nifahamu sasa, huwa mara nyingi akijaga hapa maneno yake makubwa ni yapi? Na ukiwa unaongea naye mnaelewana, mkiwa mnaongea au hamuelewani?
Akija kwangu hapa anaingia ndani au anakunywa maji alafu anatoka. Ujambo anakuangalia tu anatoka. Mara anasema watoto wako wapi? Hawapo. Anatoka. Hamuongeze nao zaidi wala hakai. Hakai wala na mimi simfukuzi wala nini kwa sababu ni mzazi mwenzangu.
Lakini tatizo lake la ukichaa sio lile la kushinda majalalani.
Sio ya kushinda majirani, kuzunguka. Anazunguka zunguka tu.
Yaani kama kichaa lakini sio sana. Yaani kama kumbukumbu zipo wakati mwingine pia hivyo, si ndio?
Sio sana. Akisha kuona na kufahamu anafika na kupungia hivi, namuuliza kama una hela, unampa, anachukua, asante, anaenda.
Sasa anaishi wapi?
Sijui kokote pale.
Inamaanisha uoga na alaga barabarani?
Yule lazima alale barabarani. Lazima majumba mabovu lazima alale. Lazima.
Uoga ukikaaga ukiwa unamkumbuka.
Namkumbuka, si mzazi mwenzangu, namkumbuka, nasikitika sana. Nasikitika sana.
Tutajie baadhi ya vitu ambavyo unavikumbuka kipindi ambapo yuko mzima, mlivyokuwa mnashare pamoja, mnaongea, ucheshi wake na kila kitu. Hem, jaribu kutusimulia hicho kidogo.
Hicho kweli kweli nikitoka huku nimepata vihela vyangu, nasema mke wangu vihela hivi, anafurahi, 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 anaenda mchele, tunapika, tunakula, tunaongea, tunafurahi sana. Wana nguo, madaftari ya mtoto anafurahi, tunacheka, tunafurahi. Alikuwa anaonja onje naye pombe na mimi naonja onje, tunaenda naye tunafurahi kabisa. Tunarudi tunafurahi, tunacheka na watoto wetu hao. Tukaanzisha nani chekechea, nawapeleka, tunapeleka wote. Sasa nilikuwa nakumbuka kufua nguo, tunatoa tunafua wote, tunacheka, tunapika chai, tunakunywa. Hali hiyo kweli, hiyo hali nasikitika sana ilivyofanyika hivi, namsikitikia sana. Na mimi ameniacha hali sio nzuri.
Kwa hiyo kakuachia watoto wakiwa na miaka 2 ndio umepambana nao mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi watoto wana miaka, mimi nimepambana sasa hivi wamefika miaka 13, wamemaliza shule ya msingi. Sasa form 1 ndio mtihani. Pa kukaa nako shida.
So hichi chumba cha nyuma ambacho kipo hapo nyuma yako ndo ambacho mnalala wewe na watoto wako.
Ndio hiki.
Wameshakuwa wakubwa wamesema, mazingira yanakuwaje?
Mazingira wakati mwingine nalala nje. Wakiwepo nalala nje. Nawaachia ndani wanalala. Wengine kama humo ndani mpangaji ametoka nalala. Mpangaji akija mpya natoka. Hivyo hivyo. Nahangaika hivyo hivyo. Natafuta mfadhili labda nihifadhi sehemu basi.
Sawa, na kwa sasa hivi hufanyi kazi yoyote?
Sifanyi kazi yoyote ile. Nikienda kazi ya ulinzi kataza mzee, nikipeleka ng'ombe hao wamezeeka, acha. Acha, acha, acha. Nikifanya kazi ya matofali kunyanyua haya nguvu nazo kidogo. Namshukuru huyu mwenye nyumba huyu bado ananihifadhi sana. Tena namshukuru sana. Muda mrefu.
Mungu ambariki.
Mungu ambariki Aridi huyu. Mungu ambariki.
Sawa, so kwa sasa hivi maisha yenu mnaishije sasa? Uko na watoto hapa alafu haufanyi kazi yoyote na wewe ndo baba, mama yupo, mama ndo hivyo ana matatizo huko mtaani. Mnaishije ishije ili muweze kula na maisha mengine yaendelee?
Kuna sehemu naenda mwagilia maua nyumba ya mtu ananipa 2000, 3000, ndio nawapa watoto wanakula na mimi nakula. Wakati mwingine tunashinda na njaa, wakati mwingine wasamaria wema majirani hapa wanaita watoto nawapa chakula, mimi nahangaika hangaika huko, narudi na shilingi 2000, naunga kidogo, tunapeleka matembele, tunavuna matembele. Hiyo miogo hiyo naiona hiyo ilikuwa mikubwa, nimeipanda tena, nilikuwa nauza shilingi 500 500, tunakula, wanatoka shule wanakula, tunakula hivyo hivyo. Na majirani nawashukuru sana.
Unaishi nao vizuri, wanakuzingatia na kusaidia.
Wananisaidia kama mwenye nyumba huyu. Ananisaidia hapa Dar es Salaam, hapa una nyumba ndio kazi ngumu sana. Huyu mtoto huyu nani makosa yapo, lakini mwenye nyumba huyu nashukuru sana, amenisaidia sana, bado anaendelea kunisaidia.
Sawa, nataka nifahamu Ukiachana na hayo mapito unayopitia, najua kuna wakati unakaaga, kuna wakati unamwaga hata chozi ukiwatazama watoto wako wamelala, labda hawajala jioni au vyovyote. Kuna wakati ulishakutokea ukakata tamaa kabisa na haya maisha kutokana na ugumu unaoishi?
Maisha haya kweli kukata tamaa, bado sijakata tamaa, lakini nikiwaona watoto wameshinda na njaa, machozi yanatoka. Pa kwenda hamna, inabidi unalala. Mtoto anaenda shule yuko hoi, hata elimu, hata kusoma nako kusoma una njaa, usomi vizuri. Wanarudi unakuta na hangaika na pangaika kweli kweli huko. Hata nguo za shule watu walikuwa wananisaidia wanavaa na kuukuu, mabegi haya ndio walikuwa nachukua kwa mtu aliyomaliza shule na wapo wanachangaa wanaenda shule. Maisha yanakuwa magumu kweli.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Kuna kitu ambacho unajua kwa maisha tunayoishi unaweza kuwa umekosa kula kila kitu, lakini kuna matumaini, unasema kwamba kuna jambo fulani nalisikilizia ili likikaa vizuri tu mimi nitaenda hapa, nitaanza kuishi hivi, maisha yatabadilika, yatakuwa vile na vile. Wewe kwa upande wako hiyo hali ipo?
Hali hiyo haipo.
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 Hakuna kitu ambacho nakitegemea kwamba kuna siku kitabadilika, mambo yatakuwa mazuri.
Kwa hali hii ambayo nimetafuta, watu wanasema tafuta usaidie msaada. Kwa hali hii nimekuja ofisini kwenu, mimi naona mtanisaidia, hali itakuwepo, watoto wangu wasome na mimi labda hali yangu iwe nzuri nzuri kidogo.
Sawa, yani ukiachana na mimi nasemea, una matumaini yoyote kwamba kuna siku mambo yatabadilika, labda kuna mipango umeiweka unaisikilizia, labda itakuja kukuletea matokeo yoyote mazuri?
Mpango ni ya kwenu tu hiyo.
Maana yake hauna mpango kwa lugha rahisi.
Sina mpango.
So matumaini yako yote sasa hivi unatazama sisi, kwamba sisi ndo tunaweza tukafanya lolote, labda aidha wewe na watoto wako mambo yakabadilika.
Na watizama nyie. Mambo yakabadilika, nitashukuru sana.
Nje ya hapo hakuna.
Hamna kabisa. Hamna.
Na bahati mbaya pia hata labda watoto wakubwa, unajua bwana, mtoto wangu huyu mambo yake yakiwa mazuri atanibadilishia maisha mtoto baba yake.
Ningelikuwa na mtoto nafikiri hali hii singelikuja mpaka kwenu kule.
So na washauri na nyinyi watu wengine ambao mnatazama hapa, kosa vyote, usikose hata watoto bwana. Unaweza ukakosa maisha, ukakosa kila kitu, ila zaa mapema. Faida ya kuzaa mapema, huyu mzee angekuwa amezaa mapema saizi hapa, nina uhakika angekuwa na mtoto wa miaka 40 mpaka 45 kwa umri, kwa sababu ana miaka 60 na maana yake angekuwa na mtoto wa miaka 40, si ndio? Kama alizaa labda miaka 21 hivi, si ndio? Angekuwa na mtoto wa miaka 40. Mtoto wa miaka 40, baba huyu angekuwa anakula tu kila kitu toka zamani. Kama angebahatika kuwapata watoto wake hata wawili, mmoja na miaka 40, mwingine 35, mwingine sijui ngapi. Sasa hivi huyu angekuwa na watoto wakubwa watupu ambao hawahitajiki kuwepo nyumbani. Yaweza kuwa angekuwa mshajengewa nyumba na mtoto wake au watoto wake, yaweza kuwa labda angeshapatiwa huduma zote, asingeteseka na maisha. Kwa hiyo mzee kakosa vyote. Kakosa hela maisha yani, kakosa na watoto. Ukiwa maskini, ukiwa haujiwezi, ukiwa unajua kabisa kwamba mipango yako haiendi, mimi nakushauri zaa, utakuja kunielewa baadaye. Huyu hapa kakosa kila kitu kwa sababu vyote kampoteza. Yaani vyote hana. Ana watoto ndo hawa wadogo, alafu piga hesabu, huyu sasa hivi ana miaka 61, watoto wake wana miaka 13. Waje wasome, wamalize elimu zao, waje waanze kutafuta pesa, waje wamsaidie. Wanamkuta mzee ana miaka mingapi hivi? Wanamkuta mzee ana miaka 70 na kitu huko. Sasa piga hesabu, anakula maisha mazuri kwenye miaka 70, bado kutafuta ajira na maisha yetu ya Kiafrika haya, bado waje wajipate, wamtengenezee mazingira mzee. Kwa hiyo kuna safari bado ndefu. Unaweza kaipa hata miaka 10 mbele huko. Yaani ile kutulia mabinti mpaka mambo yakaanza kukaa vizuri, wakaanza kujitafutia. Unawapa tu miaka 10 makadirio. So huyu mzee atakuwa na miaka 71. Sasa 71 natafuta 80, hali inakuwaje? At least na mwili mzuri, mwili mdogo mdogo ambaye anaweza katembea hadi 90 huko ngapi? Umeona 100. Angekuwa na miili ile ambayo sio mizuri, ubonge ubonge na nini, yani ungesema huyu mzee hata miaka 80 na ngapi huko inakuwa ni changamoto. So tuzae mapema jamani. Kosa vyote ilo usikose watoto. Zaa, yani we zaa tu mapema, ni acha watu wakushangae, wakuone wa ajabu, wakuone huyu mbona kakurupuka kuzaa na miaka 17, 18. We zaa tu, baadaye utakuja kunielewa. Yaani utakuja kusema kabisa kwamba hapa mimi nilivyozaa mapema hichi kimekuwa vizuri. So tukirudi kwako wakati tunamalizia malizia, wewe ulikuwa unataka tukupe msaada gani?
Msaada, naomba msaada Hawa watoto wangu wasaidiwe kwenda shule na makazi, kama mna sehemu ya kukaa nikae. Nitegemea watoto hao. Sina msaada wote mwingine, hata kukaa sina, hata watoto na kukaa na mimi nakoishi sina watoto, kama chumba kimoja na watoto itakuwa kweli kazi ngumu ya watoto wenyewe wa kike. Nao msaada wote ule, kama mtu kuna sehemu yote ya kuniweka, naweza mkaniweka watoto labda kusoma boarding, waende wasome. Misaada Wamefaulu.
Wamefaulu, si ndio? Na ufaulu wao ni mzuri tu.
Mzuri tu.
Wako vizuri toka shule ya msingi walikuwa wanajituma kwenye masomo na kila kitu.
Walikuwa wanajituma, hiyo hawana shida.
Na wanajua maisha mnayoishi.
Ndio wanajua.
Kuna wakati wanakwambiaga chochote?
Wanasema baba, kama hamna ukae tutakula hivyo hivyo tu. Kama tutakunywa maji tutakunywa maji. Wanajua maisha.
Haya bwana, mimi nashukuru kwa time yako Father. Mimi naamini ndugu zetu wapo, watatuchangia chochote kitu tutakachopata tutaleta, ili ikiwezekana tuanze hatua. Tutaanza kwanza na hao wa shule kwa sababu ndio jambo ambalo liko mbele yetu. Tukishamalizana nao hao tutaangalia kitu ambacho kinafuatia, sawa eh? Yes, kwa hiyo ndio hivyo mtazamaji, jambo la kwanza ambalo nataka tuanze nalo ni kuhusiana na hawa watoto kwenda shule. Ni mapacha wawili kama ambavyo nawaona. Kwa hiyo wanahitaji msaada wa hali na mali. Kwa hiyo naomba ututumie mchango kupitia namba ambayo tumeiweka hapo chini katikati, ili ikiwezekana tuweze kuwanunulia vitu vyote vinavyohitajika, mabegi, nguo za shule na masuala mengine yote yanayohitajika ya shule, kila kitu kinachohusiana na shule, pamoja na mzee huyu aweze kupata kila mahitaji ambayo ni sahihi kabisa. Baada ya hapo tuangalie hatua ya pili, nini ambacho kinahitajika kufanya, kwa sababu kiuhalisia mzee huyu hana makazi, yupo hapa na maisha yake kidogo ni magumu, alafu hana mpango, hana mifumo, hana chochote ambacho anakitegemea mpaka sasa hivi hapa. Yaani kuna ile kitu tunaita vijana kwamba kuna mchongo unasikilizia, yeye hana mchongo wote anaosikilizia. Yaani hana kitu chochote anachokisubiria ili kije kimtoe kimaisha. Kama nilivyokuambia hana chochote, nikimaanisha hana watoto, ndo hawa wadogo wawili. Kwa hiyo mambo ni magumu, mambo hayajakaa vizuri, kwa anahitaji msaada wa hali na mali. Mimi naishia hapa. Tunaenda kuongea na watoto wake wawili, tujue na wao kwa upande wao wanasemaje na nini ambacho watakizungumza juu ya maisha magumu wanayopitia.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.